Karibu tuangazie habari kwa ufupi leo Julai 17, 2025. Kwa niaba ya wote waliohusika, msomaji ni Esau Ezra Ngumbi. Karibu. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema ili nchi ifikie malengo iliyojiwekea katika Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050, taasisi za umma, sekta binafsi na wananchi wanapaswa kuwa na mabadiliko ya kifikra, utendaji kazi pamoja na mifumo. Rais Samia aliyekuwa akizungumza na Watanzania katika hafla ya uzinduzi wa dira ya mpya ya taifa iliyofanyika jijini Dodoma leo Julai 17, amesema dira hiyo inalenga kuifikisha Tanzania katika ngazi ya uchumi wa kati wa juu ifikapo mwaka 2050. Rais Samia amesema lengo hilo litafikiwa kwa kufikia pato la taifa dola trilioni 1 za Marekani na pato la mtu mmoja mmoja la zaidi ya dola 7,000 za Marekani kwa mwaka. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, Tanzania kwa sasa ni nchi ya kipato cha kati cha chini ikiwa na pato la taifa kwa mtu mmoja la dola za Marekani 1149 sawa na shilingi milioni 2,900,000. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imewaelekeza watendaji wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kufanya vikao na viongozi wa vyama vya siasa kujadili mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na ratiba za kampeni. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Rufani mstaafu Mbaruk Salim Mbaruk amebainisha hayo leo Julai 17 wakati akifunga mafunzo kwa watendaji wa uchaguzi mjini Unguja visiwani Zanzibar. Jaji Mbaruk amewakumbusha watendaji hao kuhusu wajibu wao wa kutoa mafunzo kwa wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya vituo, kuratibu na kusimamia vizuri uchaguzi ngazi ya jimbo. Mafunzo hayo yamefanyika kwa siku tatu kuanzia tarehe 15 Julai mpaka leo kwenye mikoa mbalimbali nchini na yaliwajumuisha waratibu wa uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi katika ngazi ya jimbo. Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika ambaye pia ni rais wa Angola Joao Lourenco amemteua rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye kuwa mjumbe wake maalum katika eneo la ukanda wa Sahel. AU imesema Rais Ndayishimiye ataongoza usaidizi mpya wa kidiplomasia wa ngazi ya juu wa Umoja wa Afrika na juhudi shirikishi zinazolenga kutatua changamoto za kiusalama na kibinadamu katika ukanda wa Sahel. Hali tata ya usalama katika eneo la Sahel imechochewa zaidi na mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na utawala dhaifu, ulinzi duni mipakani, umasikini na migogoro baina ya nchi. Makundi yenye itikadi kali hutumia udhaifu huo kuanzisha vituo, kuratibu mashambulizi na kuajiri wafuasi katika eneo zima linalohusisha nchi za Senegal, Mauritania, Mali, Burkina Faso, Niger pamoja na Chad. Mpaka hapo tumefikia tamati ya habari kwa ufupi leo Julai 16. Kwa niaba ya wote waliohusika katika maandalizi, mimi ni Esau Ezra Ngumbi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.